Tunambariki Mungu wa madhabahu.
Topamboli Nzambe na etumbelo.
Tukasema madhabahu tunamuona baba na mama,
Soki tolobi etumbelo, tomoni tata na mama,
sababu wao ndio waliwekwa wawakilishi wa roho zetu.
mpo bango nde bateyamaki wana mpona kokamba milimo na biso.
Biblia inasema ya kwamba wao wanakesha juu ya roho zetu.
Bible elobi ke bango baza sinzili mpo na milimo na biso.
Ndiyo maana kila ufalme nitakwambia kwamba unatoka mbinguni,
Nde yango na koloba bokonzi nyonso euti na lola.
na kama uiamini ujue ya kwamba una shida.
Soki ondimi yango te, yo ozali moto na pasi.
Inaweza kuwa ufalme ya mtoto mdogo Mungu amemweka mbele yenu.
Ekoki kozala mwana moke, Nzambe asali bokonzi liboso na bino.
Kama tayari imeitwa ufalme, amini na kujua ya kwamba ni Mungu amemweka, na hiyo ufalme imetoka juu, usipingane nayo.
Soki ebengami bokonzi, ndima ete Nzambe moto atie wana, mpe bokonzi na ye euti na lola, kobundisa ye te. Haleluya.
Wazazi, nashukuru kwa siku ya leo
Baboti, nalobi merci mokolo na lelo
kutupatia confiance.
kopesa biso confiance oyo.
Wachungaji mliowapa tunashukuru sababu mlituombea ili tusimame mahali.
Bapasteur, tolobi merci mpo bosambelaki mpo na biso totelema awa.
Wakristo wenzetu tunashukuru sababu ulijua kazi Yesu alifanya muda wa juma mzima juu yako, ukasema nakuja kumsifu.
Bakristo, tolobi merci mpo oyebaki mosala Yesu asalaki mpo na yo na kati ya ngonga.
Usingelijua kile Mungu amefanya, ungelibakia ndani ya kazi zako.
Soki oyebaki oyo Nzambe asalaki te, olingaki kotika na misala na yo.
Lakini kuna wakati ulijiswali ukasema, huyu anayeniongoza tangu siku ya kwanza mpaka siku ya posho, inabidi niende nimsikilize.
Kasi eza na ngonga mitunaki, olobi: moto akambaki nga uta lundi ntina samedi, esengeli nakende koyokamela ye.
Haleluya.
Amen.
Tapenda uniangalie juu na mimi niko na kuangalia.
Nakolinga otala ngai malamu, mpo nga mpe nazotala yo, nazomona yo malamu.
Mimi niko na kuona pia. Unajua wakati wa neno watu wengi wanadharau kipindi ya neno.
Oyebi ntango ya liloba bato ebele batiaka ka te, kasi nakokanisela yo ete soki otiki liloba na Nzambe eleki,
Lakini nitakukumbusha ya kwamba ukiwa Mkristo bila neno la Mungu, usijiandae miongoni mwa watakaonyakuliwa, sababu ndege wafananao ndio wanaruka pamoja.
yo komitia na kati na bakotombwama te, mpo bazali ndenge moko nde bakendaka.
Haturuke pamoja, wewe uko bata, mimi nikuwe kwale.
Tozopimbwa na yo te,
Tutaruka pamoja wakati sisi tunafananana.
topimbwa esika moko mpo toza ndenge moko.
Au yaitika?
Nano ozondima te.
Ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Bandeke oyo bazali ndenge moko nde bapimbwaka esika moko.
Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba kama tutafanya safari pamoja, mimi na wewe tujuane kwanza.
Yango Biblia ezoloba boye: soki tokosala mobembo elongo, nga na yo toyebana malamu.
Tukisha tujuana, sababu nina udhaifu, naona udhaifu, udhaifu wangu usiwe fimbo juu yako, lakini katika madhaifu tuchukuliane na katika nguvu tuchukuliane.
Soki toyebani malamu, mpo naza na bolembu, oza mpe na bolembu, bolembu na ngai ezala fimbo epa na yo te, kasi tokumbama na kati makasi mpe tosimbana.
Maandiko ikasema ya kwamba kama tutaenda njia moja, jua Mungu yafaa tujuane.
Biblia ezoloba boye: soki toke na nzela moko, toyebana malamu.
Haleluya.
Aleluya.
Watu wengi wameshindwa kuendelea na wengine ni sababu hawakujifunzana.
Ebele ya bato bazoyoka mpo bayekolanaki malamu te.
Haukujifunza mimi na mimi sikujifunza wewe.
Oyekolaki ngai te, nga mpe nayekolaki yo te.
Lakini wakati tutajifunzana, ujue ya kwamba nitajua udhaifu yako, haitakuwa fimbo yenye mimi nitaitilize, lakini nitaitilize maombi kukuombea ubadilike.
Kasi ntango tokoyekolana, yebake nakoyeba bolembu na yo, ekozala fimbo nde ngai nakotambola nango te, kasi nakobondela mpo na yo. Haleluya.
Nilikuwa nashukuru wazazi ambao walinipa nafasi,
Nazali kokumisa Nzambe, baboti bapesaki ngai na esika.
na mimi sitakawia, tunataka soma neno la Mungu.
Nakowumela te, tokotanga liloba na Nzambe.
Msomaji utakamata Samueli wa pili
Motangi okotelema, okotanga 1 Samuel, 2 Samuel,
10
2 Samuel 10,
mstari wa kwanza utaishia tu kwa 5, sababu somo letu ni ndefu.
kobanda 1 jusqu'à 5.
Unauza telefoni na wengine wamekamata Biblia, walitutilia Biblia kwa telefoni.
Osombi telefone ya talo makasi, ozwi Biblia, otie na kati ya telefone.
Wewe unajua mwanzilishi wa telefoni.
Oyebi moto abongisa telefone?
Kuna muda nitakufundisha telefoni ilitoka wapi.
Eza na ngonga na kolakisa telefone euta wapi.
Ile yenye unaona ya kwamba unaabudu leo telefoni, telefoni.
Oyo lelo ozokumbamela telefone.
Unaweza ukamaliza juma mzima hausome hata andiko moja, lakini uko na telefoni.
Okoki kosilisa un mois ozotanga ata Bible te, kasi ozochatter mikolo nyonso.
Miniti 5 hawezi pita, telefoni yangu iko wapi?
5 minutes, telefone na ngai eza wapi?
Kristo wa kwenda mbinguni, unakufa.
Mokristo akokende lola, okufi.
Waimbaji walisema ya kwamba tuseme injili ya kweli.
Bayembi bayembaki boye:
Aliye wa kwetu atabadilika, na asiyekuwa wa kwetu atashindwa na atakimbia.
oyo aza ya biso akobongwama, oyo mpe aza ya biso te akokoka te kokende.
Tutasema ukweli kusudi uwe huru.
Tokoloba bosolo mpo ete tozala polele.
Samueli wa pili, karibu.
2 Samuel.
Nous lisons la parole de Dieu dans 2 Samuel chapitre 10, verset 1 jusqu'à 5. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Après cela, le roi de fils d'Amon mourut. Hanun, son fils, régna à sa place. David dit, je montrerai de la bienveillance à Hanun, fils de Nachash, comme son père a montré à mon égard. Et David envoya ses serviteurs pour consoler au sujet de son père. Lorsque les serviteurs de David arrivèrent dans le pays des fils d'Ammon, les chefs des fils d'Ammon dirent à Hanun, leur maître, penses-tu que ce soit pour honorer ton père que David t'envoie des consolateurs? N'est-ce pas pour reconnaître et explorer la ville et pour la détruire qu'il envoie ses serviteurs auprès de toi? Alors Hanun saisit des serviteurs de David, leur fit raser la moitié de la barbe et fit couper leurs habits par les milieux jusqu'au haut des cuisses, puis il les congédia. David fut informé, envoya des gens à leur rencontre, car les hommes étaient dans une grande confusion, et le roi leur fit dire, restez à Jéricho jusqu'à ce que votre barbe ait repoussé et revenez ensuite, parole du Seigneur. Amen.
Haleluya, tutakaa.
Tokofanda.
Aliye na Swahili atusomee.
Ya Kiswahili ya tanga.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ilikuwa nyuma ya yale, mfalme wa wana wa Amoni akakufa. Hanuni mwana wake akatawala pahali pake. Daudi akasema, nitatendea mema Hanuni mwana wa Nahashi kama baba yake alivyonitendea mimi mema. Hivi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake kumfariji juu ya baba yake. Watumishi wa Daudi wakakuja nchini mwa wana wa Amoni, lakini wakubwa wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, unafikiri Daudi anaheshimu baba yako hata ametuma wafariji kwako? Daudi hakutuma watumishi wake kwako kuangalia mji na kuupeleleza na kuangamiza? Basi Hanuni akatoa watumishi wa Daudi, akanyoa nusu ya ndevu zao, akawatia nguo zao katika hata matakoni, akawaruhusu kwenda. Wakati Daudi alipoambiwa, akatuma kukutanana nao, kwa sababu watu wale walikuwa na haya sana. Mfalme akasema, mukawe kwa Yeriko hata ndevu zenu zimekwisha kuota, halafu mtarudi. Amena.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kule nyuma haleluya.
Na nsima kuna alleluya.
Kushoto kwangu nasema haleluya.
Na gauche alleluya.
Huko juu tunasema haleluya.
Kuna likolo alleluya.
Mwambie aliye pembeni yako tuna muda wa neno mchache.
Yebisa moninga toza na ngonga moke mpo na liloba.
Ukamwona analala mtingisi.
Soki omoni alali, ningisa ye.
Haleluya.
Amen.
Sababu wengi saa hii wanataka kuondoka.
Oyo ebele ngongo balingi batanda mbeto balala.
Na tukaomba maono uliona hakuna yoyote.
Mpe soki tosengi yo vision, omonaki eloko te.
Hili ni neno tunatoka kulisikia.
Totangi liloba touti koyoka.
Kila tunaloliishi duniani
Nyonso tozobika na kati na mokili ebanda uta kala.
ilianza zamani. Haleluya.
Alleluya.
Ilianza zamani.
Ebanda kala, ebandi lelo te.
Haikuanza leo. Kila unachokijua ya kwamba ni kipya, jua ya kwamba Musa alikuwa na tablet.
Nyonso ozomona ya sika, yeba Moïse azalaki na tablette.
Pastor, haiko vile ndio wanasema.
Amen.
Alishuka na nini?
Akitaki na nini?
Lakini sio unaleta tablet unawaza wewe wa.
Ntango aye na tablette na kati na église, okanisi ozali moto ya sika.
Ili kuweka.
Ebanda kala.
Na hivi vyote tunavyovifanya wala yote tunayoyapitia, walioanza ulimwengu walipitia.
Nyonso tozosala to nyonso tozolekela, oyo babanda mokili balekela wana.
Na ndio maana nataka tushauriane.
Nde yango tolingi topesa na toli.
Teme yetu mashauri kwa Mkristo.
Moto na liloba na biso ezali conseil epa na mokristo.
Tutashauriana sababu tunaanza mwaka mwezi wa pili hii.
Tokopesa na conseil mpo tobandi mbula deuxième
Na mimi Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na katika mashauri tunaona kuna aina tatu ya mashauri.
Na kati na toli, tomoni ezali na toli lolenge misato.
Kuna mashauri mabaya.
Eza na toli ya mabe oyo azokoma akoma.
Mwenye unaandika andika. Haleluya.
Haleluya.
Kuna mashauri mazuri
Eza na toli ya malamu.
na kuna mashauri ya moyo wa mtu.
Eza mpe na toli euti na motema ya moto.
Hii yote ni mashauri.
Nyonso wana ezali toli.
Na leo tutazungumzia kidogo kidogo, sababu hatuna muda, juu ya hizi shauri na wanani walioshauriwa vizuri, wanani walishauriwa vibaya, wako ndani ya maandiko.
Lelo tokoloba moke moke mpo ngonga eza mokuse. Mpo na toli oyo, na nani apesaki toli malamu, nani apesaki toli mabe. Haleluya. Na kati ya makomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unaandika utaandika tena 1 Roi 2
Koma un roi de.
verset 1 jusqu'à 3.
Amen.
Taendelea na 1 Roi 21 5 jusqu'à 7.
Haleluya.
Sababu hatuna muda wa kusoma.
Mpo ngonga eza mokuse, tokotanga te.
Ndio maana ninakupatia hiyo maandiko.
Nde yango napesi yo okoma.
Kila mtu katika maisha yake ana mshauri.
Moto nyonso na kati ya vie na ye aza na conseiller na ye.
Mzazi wako anaweza kuwa mshauri wako.
Moboti aza kokoka conseiller na yo.
Mtoto wako anaweza kuwa mshauri.
Mwana na akokozala conseiller.
Rafiki anaweza kuwa mshauri.
Na David akozala conseiller.
Rafiki.
Camarade na yo.
Haleluya.
Amen.
Tufuatane.
Tolanda na malamu.
Tajipata.
Okomizwa.
Hao wote tunawaita washauri.
Tobengi bango nyonso ba conseiller.
Na katika ulimwengu tunamoishi, kila mtu anamwendea mshauri wake wakati anapata shida.
Na kati na mokili tozobika, moto nyonso akimelaka moto na ye na kati.
Anajisikia kule ndio atakuwa soulagé.
Ayoki kuna kozala soulagé.
Lakini wakati nilisoma hii neno, nikakutana ya kwamba miongoni mwa washauri kuna washauri wabaya, na ni wale walio wengi hapa duniani.
Kasi ntango natangaki liloba oyo, nakutaki ete na kati na ba conseiller eza na ba conseiller mabe. Nde bango baza ebele na mokili.
Haleluya.
Amen.
Tungaina definir mshauri nini?
Tozopesa définition ya conseiller ni nani.
Ndani ya mashauri munayo roho ya kusukuma mtu kufanya mema wala mabaya.
Na kati ya conseil eza na moto akotindika akosala mabe to malamu.
Ni kwa lugha nyingine Biblia inasema ya kwamba maneno ni roho na yanaumba.
Na lokota mosusu elobi boye: makambo eza motema mpe ezokela.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama maneno ni roho yanaumba, maana yake kuna washauri wanaotushauria
Soki maloba ezali molimo oyo ezokela, elingi koloba eza na ba conseil bazoconseiller biso,
waliumba vitu ndani ya mioyo na vikatufanya jinsi tulivyo.
bakreaki mikoloko na kati ya motema na biso mpe ebongoli biso ndenge tozali.
Somo linaonekana kuwa ngumu, lakini utaelewa kwenye tunaenda.
Makomi ezalaki mwa makasi, kasi okoyoka malamu.
Si kila mtu anahitaji kukushauri.
Eza mutu nyonso te nde akopesa yo toli.
Haleluya.
Haleluya.
Si kila mtu unastahili kumwendea akupe mashauri.
Moto nyonso te okokimela apesa yo toli.
Wengine tumeangamizwa sababu tuliwaomba wale wasioombewa mashauri.
Ebele tobebisami mpo na toli ya mabe bapesaki biso.
Uko Mkristo lakini ukaangalia unaenda kumuomba mpagani shauri.
Oza mokristo, soki oyoki mpasi okimi epai ya mopagani.
Hata kama mzazi wako alikuzaa tumboni, lakini kama hauna état d'âme moja naye, angalisha kwa kumuomba mashauri.
Ata moboti abotaki yo, kasi soki oyebi ye malamu te, kosenga ye toli te.
Shauri linaumba.
Toli ekelaka.
Kama kitu kinaumba, kinaweza kuumba vitu viwili.
Soki eloko ezokela, ekoki kokela biloko mibale.
Wakati mmoja itaumba kitu cha kukubariki
Ekokela eloko ya kopambola na ngonga moko mpe kopusa yo
na kinakusogeza, na pale mbele unasema ya kwamba nashukuru shauri mama amenipatia, njo imenifanya jinsi nilivyo.
wana liboso ya koloba ete nalobi merci na toli mama apesaki nga, nde esali nga ndenge nazali lelo.
Ile njo shauri nzuri.
Owana ye toli malamu.
Tusikia hii habari yenye tunatoka soma.
Toyoka sango oyo.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma Samueli wa pili, njo tunatoka soma.
Totangi na 2 Samuel.
We mwenye uletee bike, uletee Biblia, unatuletea perike na mesha ya urefu.
Yo moto ayaka na bic na yo te, oyaka mpe na Bible te, ozoya kaka na perruque na mèche ti koto na se.
Hatuna nayo haja.
Toza na ntina nango te.
Kanisa lina haja na roho ya kwenda mbinguni.
Eglise eza na ntina ya molimo ya kokende lola.
Hatuna haja ya kukuona jinsi ulivyo.
Toza na ntina ya komona ndenge ozali te.
Maumbile yako ni yako hiyo, lakini tuna haja tushuhudie Kristo ndani ya maisha yako.
Nzoto na yo yo, tosengi totatola Yesu na kati ya bomoi na yo. Haleluya.
Tunashauriana.
Hizi ni habari za Daudi.
Oyo eza sango ya David.
Ni habari ndefu sana.
Eza sango molai makasi.
Kuna upendo mwingine unaweza kuifanya
Eza na bolingo mosusu okokolakisa ekobotela yo makambo.
inakuzalia mchoko. Mwenzetu Daudi aliipata.
Moninga David alekelaki wana.
Ahasi alikuwa mfalme,
Ahasi azalaki roi.
na katika ufalme wa Ahasi alikuwa na urafiki na Daudi.
Na kati ya royaume na ye azalaki na kikamarade na Davide.
Wote wawili walikuwa wafalme.
Azalaki bakonzi bango mibale.
Huyu ni mfalme wa hii nchi na huyu ni mfalme wa hii nchi.
Oyo azalaki mokonzi ya mboka oyo, oyo mpe mokonzi ya mboka mosusu.
Miaka yote walikaa pamoja, hawakukuwa na shida.
Mbula nyonso bafandaki elongo, bazalaki na pasi te.
Angalisho na mwiko pembeni yako, itingizie naye mwambie angalisho.
Sala keba na moto pene na yo. Ningisa eloba, sala keba.
Siku ikafika, Ahasi akafariki.
Mikolo eleki, Ahasi akufi.
Kama upendo wa ndugu na ndugu iko, wakati unasikia nafariki, unasikia kuna kitu kifulani kimetoka juu yako.
Soki bolingo ya ndeko na ndeko ezali, ntango koyoka ndeko akufi, oyokaka eloko elongwe na kati na yo.
Daudi akasikia kwamba Ahasi amefariki, na wakati ule wafalme walikuwa hawawezi kutoka toka ovyo.
David ayokaki ndeko na ye akufi. Na ngonga wana balingaki kobima pamba pamba te bakonzi.
Daudi akaandaa watumishi,
David abongisi basali na ye,
akawaambia watumishi, sababu Ahasi amekufa, nasikia ya kwamba umeteua mtoto wake tayari,
ayebisi basali na ye boye: po ete moninga na nga akufi, nayoki batie mwana na ye mokonzi,
tuchukue zawadi tupeleke pole.
zwa baprésent oyo okende kopesa ye.
Unapofanya upendo, chunguza upendo unaifanya wapi.
Soki ozosala bolamu, tala bolamu ozosala malamu.
Kuna ingine upendo Mungu ahesabie, na kuna upendo ingine inatuletea shida.
Eza na bolamu mosusu Nzambe akontaka te, mpe eza na mosusu ezomemela biso likama.
Moyo wako ulijisikia kufanya upendo, lakini nyuma ya upendo
Motema na yo oyokaki osala bolamu, kasi na nsima ya bolamu na yo
hii alikuwa jua nijisikie kwa upepo.
ayaki komilakisa oza mipepe mabe.
Daudi alipokusanya watumishi akawaambia, mwende mpeleke pole kule kwenye mwenzangu amefariki, mwambie kijana yake wa kwamba tuko pamoja, lakini tumeleta pole.
David asangisi basali na ye, bokumba loboko na pole kuna esika moninga na nga akufi, yebisa mwana na ye boye, toza elongo na ye, kasi toye na pole na biso.
Ubaya ilikuwa wapi?
Mabe ezalaki wapi?
Kama mimi nitaleta pole.
Soki nakoya na pole, basali babimaki, bakei kuna.
Watumishi wakatoka wakaenda. Wakati walifika wakakaribishwa, wakamwona Ahasi, mtoto wa Ahasi ambaye anaitwa Hanuni.
Ntango bakomaki kuna, babelemisaki, bamoni mwana ya Ahasi abengamaki Hanuni.
Walipomwona Hanuni wakamwambia ya kwamba Mfalme Daudi ametutuma tulete pole baba.
Ntango bamonaki mwana wana, bayebisi ye boye: mokonzi Davidi atindi biso toya na pole epa na yo.
Unajua nyinyi wafalme hamtembeake tembeake ovyo, ndiyo maana ametuchagua tufike tulete tu pole.
Bino bakonzi botambolaka pambapamba te. Nde aponi biso toya kopesa pole.
Ni mkono wa pole tumeleta.
Eza loboko na pole toye nango.
Nitaongea sawa mkongomani sana.
Nakoloba lokola Congolaise na ngonga oyo.
Kulikuwa pale, nisamee nishushe mimi.
Ezalaki esika wana, natie micro na se.
Musa Nyamwisi.
Musa Nyamwisi, Kamerhe, Roger Lumbala,
Kamere. Ndio na Nture naye.
nde bango bazingi mokonzi.
Fayulu.
Fayulu mpe wana, Moïse Katumbi, babeti mokonzi pembeni.
Moise. Wakakokota mfalme. Tunayoyaona ilianzaka.
Oyo tozomona ebanda kala,
Ilianzaka. Hawa watu ambao walikuwa wanazunguka Hanuni wakakokota mfalme, wakampeleka pembeni.
bato bazalaki zingazinga na mokonzi, babendi ye, bakumbi ye pembeni.
Wajumbe wa Daudi wakabakiwa na kamki, wakaenda kumwambia mfalme, we unawaza ya kwamba hii ni pole ya heri?
Bamessager ya Davide batikali pembeni, bake koyebisa mokonzi: mokonzi, okanisi ezali pole ya malamu oyo?
Biblia inasema wakamshauri.
Bible elobi bapesaki mokonzi toli.
Bahati Lukwebo akasema unawaza hii ni pole ya seme niongee.
Bahati Lukwebo atelemi, tala malamu,
Hii ni pole ya kweli.
oyo eza pole ya solo, oyo eza provocation te.
Hii haiko ya provocation. Jua naona alishindwana na baba yako, ndio anakuya kukutafuta wewe.
Mpo amoni abundakisaki papa nalongi te, nde aye sikoyo koluka yo asilisa yo.
Ifo tuone hiki kitu mbali.
Totala mosika makambo malamu.
Watu wa kukushauri vibaya wanakuwaka na maneno ya kirahisi na inaumba kitu kingine ndani ya maisha
Bato ya kopesa toli mabe bazalaka na makambo ya bakokela Mokonzi atuni bango: sikoyo tosala nini?
Tufanye sasa nini? Mimi nilijua kama Daudi aliishi vizuri na baba yangu, lakini hii munasema iko kweli.
Nayebaki ete Davidi abikaki malamu na tata na ngai, kasi oyo bauti koloba eza ya solo.
Nyamwisi akasema nini?
Nyamwisi alobi nini?
Petishi tunakawia mwa IFF.
Towumeli na mosala oyo mwana, toyebi bastratégie nyonso, toyebi ndenge etambolaka mokili oyo.
Tunajua makwenzo, tunajua jinsi inatembea hii nchi. Fanya angalisho.
Sala keba. Ha.
Washauri wabaya.
Baconseiller, nani apesaki yo toli na bomoi na yo?
Nani alishauri maisha yako? Mengine unayaita ni mapepo.
Mosusu olobi eza mipepe, eza mipepe te, okutana na oyo bakambaki yo mabe.
Hakuna pepo ilikupata, lakini ulikutanana na wale waliokuongoza vibaya na ikakuwa bulozi juu ya maisha yako.
Alleluya,
Haleluya.
amen.
Wakakamata mipango.
Bazwi sikoyo programme, bavisite, bazozela bayebaka roi: tokomisi pole na biso.
Bageni biko msalon, biko na ngoya baseme mfalme tunarudia. Tumeshafikisha pole. Kamera akasema
Kabila atelemi,
habari rudia vile.
bakozonga bongo te,
Nafaa tubaimilie.
tohumilie bango, bakita ntina se,
Français. Nafaa tubaimilie.
tokitisa bango.
Inawezekana walisema mu français.
Balobaka yango na français.
Haleluya.
Alleluya.
Katumbi naye akakuya sema amjue kwenye wembe iko.
Katumbi mpe na nsima. Boyebi te esika Gillette ezali.
Mimi niko na yenye mimi naweza fanya.
Nga naza na eloko na kosala.
Wakati ule Israeli wanaume walikuwa wanafuga ndevu.
Ngonga wana Israele
Ilikuwa naonesha mamlaka na ukakata ndevu ya mtu wa Israeli iko kama vile ulimtukana.
bazalaki na mandefu molai. Soki okati mandefu ya mobali ya Israele, eza lokola ofingi ye.
Moize akaleta wembe, kaanza nyola, kunyola ya kukosa adabu.
Moïse aye na Gillette na ye, abandi kokata bango, kohumilie bango, kokata pamba pamba.
Hakuichora, Biblia inasema haikuchorewa hiyo ndevu,
Mpe babongisaki te lokola likili,
akaichora sa prisonnier.
akati yango lokola moto na boloko.
Wale wanaume yote wakakatiwa ndevu.
Mibali nyonso wana bakati bango mandefu.
Sikia, hawakuishia pale.
Basukaki wana te.
Mtu mwenye anataka kutafuta kwa problem anakuwaka na njia zote za kuicreate.
Moto azoluka yo na makambo azalaka na nzela nyonso akosimba yo.
Hawakuishia pale.
Basukaki wana te.
Nasikiaka papa anapanda na mama anasema, sipendake mtu akugusa kwa watoto yangu ya kiroho na kimwili.
Naokaki papa na balobaka boye: nalingaka moto akosimba bana na nga molimo te.
Mtu mwenye anagusa mtoto wako, maana yake iko na kutafuta wewe mzazi.
Moto asimbi mwana na yo, seke azoluka yo na makambo.
Alipokata ndevu, wakamwambia geuka,
Ntango bakatami mandefu, baluka sikoyo,
wakaleta sizo, wakakata, wakaachwa utupu.
baye sikoyo na ciseaux, bakati, batiki bango bolumbu.
Nani anakushauri?
Nani apesaka yo toli?
Maisha yameangamia sababu ulishauriwa vibaya.
Vie na yo ebebi mpo opesamaki toli ya mabe.
Uko jinsi ulivyo na leo unasema Mungu anijibie,
Oza ndenge oza lelo mpe Nzambe azopesa yo,
lakini haukumbuke kama kuna mahali nilianguka sababu ya mashauri mabaya, na ndio ilinifikisha hapa.
kasi ozokanisa te esika okweyaki mpo na toli mabe mpe kokomisi nga na situation oyo.
Entourage ni kitu kibaya.
Entourage na yo eza eloko mabe.
Unapotembea na mtu, mtoto wa MCSA, jifunze ule mtu, jifunze naye.
Ntango ozotambola na moto, mwana MCSA, kanisa malamu, yekola mutu wana malamu.
Batipe wakasema, wandugu, shi tulileta pole, hatuna probleme yoyote, banatutendea hivi.
Babi toyaki na pole, bandeko, toza na mabe moko te, basaleli biso boye.
Balikuwa habana nguvu sababu haikukuwa mfiefe yao,
Bazalaki na makasi te mpo ezalaki na kati esika na bango te, bazalaki na mboka ya bapaya.
walikuwa kwa nchi ya kigeni. Ali wakaleta bagarde du corps, tosha hapo nchi.
Bafandi, baye na garde du corps, ngola bango libanda.
Sikusoma sikusikia ndani ya Biblia wanasema walirudisha zawadi walipo.
Nayokaki esika bazongisaki likabo na bango te, bayaki na biloko na bango.
Wakabakiana na zawadi. Sadaka inakuwa mtamu.
Mabonzi ezalaka elengi
Sadaka ndio inaacha tunateseka hivi.
nde tiki tozonyokama boye.
Unawaza ni nini?
Okanisi eza nini?
Ile sadaka yenye iko mdongo yako.
Eza mabonza oyo eza na kati ya mabele na Kongo.
Daudi kwenye alikuwa akapata.
Esika Davide afandaki, azwi sango: bato na yo Davide,
Wakamwambia kwamba unajua Daudi, watu wako wamejeruhiwa vikali.
bato na yo babundisami makasi.
Yawezekana kama kulikuwa radio ile wakati, c'est comme si Daudi alisikilia ku radio, sababu kila cortège ya president inapotembea radio inasemaka cortège ya rais ilienda tel part.
Soki ezalaki na radio na ngonga wana, eza lokola aotaki na kati ya radio, mpona cortège nyonso ya kotambola, radio elobaka cortège elekaki David ayoki sango.
Daudi akasema hii ni aibu.
David alobi boye: nayoki soni, nayoki soni.
Nimeona aibu. Nimeona aibu. Sikukuwa na probleme na mtoto.
Nazalaki na likambo na mwana oyo te, tobikaki malamu na tata na ye.
Niliishi vizuri na baba yake. Miaka yote nilifanya baba yake, sikufanya ubaya.
Mbula nyonso nasalaki na baba na ye, nasalaki mabe te.
Tulilindiana mipaka.
Biso tokengelaki bindelo na biso,
Yeye alilinda mpaka wake na mimi nikalinda wangu.
akengelaki ndelo na ngai mpe nakengelaki ya ye.
Kwa nini wanaweza kututendea hivi?
Bakosala biso boye mpo na nini?
Mashauri.
Toli mabe, toli ya mabe.
Mashauri. Kuna mtu anawaza mema juu yako.
Eza na moto azokanisela yo bolamu, yoki eloko malamu.
Sikiliza hiki kitu. Kuna mtu anawaza mema juu yako na moyo wake unashuhudia hana ubaya na wewe, lakini entourage, ile entourage inaongea nini juu ya huyo mtu mwenye anawaza mema?
Eza na moto azokanisa bolamu mpo na yo, mpe na motema na ye mabe ezali te. Kasi bato baza penepene na ye, entourage na ye ezoloba nini na kati ya moto wana akanisa malamu mpo na yo?
Wakristo, tudiscerne mambo.
Totala malamu bakristo, ngonga ezokoka, fanda mpe tala malamu.
Wakati inafika, chukua muda wa kuidiscerne. Kama ni kwa ajili ya Mkristo mwenzako, usiwe mwepesi kukimbia kuwaona wazazi, lakini kama vile Biblia inasema ya kwamba sisi kwa sisi tupatane, kama viongozi hawajua tuelewane na tumalize tena twende pamoja.
Soki eza mpona mokristo moninga na yo, kozala mbangu kende komona baboti te. Ndenge Biblia ezoloba boye, biso na biso toyokana, baboti na bayoki te, toyokana mpe tosilisa mpe tokende elongo.
Ndivyo maisha ya Wakristo.
Haleluya!
Maisha ya Mkristo si kukimbia.
Eza kokimakima te.
Na alinisemea hivi na alinifanyia hivi.
Ayebisaki ngai boye mpe asalaki ngai boye.
Hanuni hakuwa na problem.
Hanuni azalaki na mabe te, azalaki na makanisi ya mabe te,
Hanuni hakuwa na mawazo ya kuharibu wale watu, sababu alijua hili uhusiano ilikuwa kati ya baba yake na Daudi.
po ayebaki. Haleluya,
Alijua.
ayebaki boyokani.
Lakini washauri,
Kasi bato na pene na ye, mboka na biso ezali bato mabe ya toli mabe.
hii nchi yetu ni washauri wabaya. Hii vita yote ni washauri wabaya.
Bitumba nyonso tozolekela eza toli ya mabe.
Ndio maana tumwache Mungu mwenyewe atasimama.
Nde yango totika Nzambe atelema.
Mashauri mabaya imefanya Wakristo wengi kupotea.
Toli ya mabe ebungisi bakristo ebele.
Unajua dada, wewe uko mwimbaji, sukunye tu aka kachupa moya, basi aka ndio katafanya katacho nafanya zambi.
Oyebi ndeko na ngai, yo ozali moyembi, molangi oyo ekoki kosali masumu te.
Wewe unawaza zambi mpaka iko ya kabambi.
Okanisi lisumu mpo ezala kaka ya monene.
Kunya ile moya.
Mela moko wana,
We na ADF kuna siku mtakutana na jehanamu.
okokutanaka na ADF kuna na lifelo.
Yeye alitumia nguvu ya kumwanga damu mingi, lakini wewe ni kakitu lisanamu.
Ye asopaki makila ya bato ebele, kasi yo molangi ya moke wana,
Si aka kaserengeti na umekuwa na majina
kamwa Serengeti oyo okomi na bankombo ebele.
Smirnoff, ese iko sans alcool,
Haleluya! Ezali na alcool na kati te, yo moto otondaka te.
we mlafi. Tunataka tutengeneze Wakristo wanaogopa dhambi.
Tobongisa bakretien bazobanga masumu.
Wawe nuru huko nje na nuru ndani ya hekalu la Mungu.
Haleluya! Bazala kuna mwinda libanda.
Hatutaki tujaze watu ambao hawataenda mbinguni.
Totondisa bato bakende na lola te.
Niliwaambia ya kwamba siku iliyopita, nikawaambia ya kwamba hukumu ya wachungaji itakuwa kubwa kuliko hukumu yetu sisi.
Nayebisi bino mikolo elekaki, esambiselo ya bapastere ekozala monene koleka ya bino bakristo.
Wewe utafika kwenye mlango, utapita mwenyewe, lakini mchungaji ataulizwa kila nafsi na kila jina iliyopita kwenye mkono wake.
Okokoma na porte, okoleka yo moko, kasi mobateli akotunama nkombo nyonso elekaki na maboko na ye.
Ndiyo maana sisi ambao tuko karibu ya wachungaji
Nde yango biso tozali pene ya bapasteur,
tusikuwa entourage mbaya.
tozala entourage mabe te. Haleluya!
Kama tutawashauri, tuwashauri kwa hekima ya kimungu.
Soki tokotosa bango, topesa bango toli ya malamu ya bonzambe.
Kama tutaenda kwao watushauri, sikiliza shauri watakupa, isikuwe vita kwako.
Soki tokokende bapesa biso toli, yoka toli malamu, ezala bitumba epa na yo te.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wakarudia na aibu mkubwa, hawavale, ndevu zimekatwa.
Bazongi bato wana basali na soni monene, balati eloko te, mandefu ekatami.
Daudi aliposikia akawaambia, msifike huku, na wasi kwa upendo, usifike huku, mungoe ndevu ziote Yeriko, kisha njoo ndakuya wakamata.
David ntango ayokaki, bokoma awa te, nazobondela bino na bolingo, bokoma awa te, bozela mandefu na bino ebota, bakoya kozwa bino.
Sikia roho ya mzazi na uchungu ya watoto,
Yoka motema ya moboti na pasi ya bana na ye,
roho ya mchungaji ana uchungu ya watoto.
motema ya mobateli aza na pasi ya bana na ye.
Huku nje kuna Maziwa ya kondoo.
Azomela miliki mpenza ya
Lakini nilikuwa nambariki Mungu sababu sisi tunanyonya maziwa ya mchungaji.
tozobenda miliki ya baboti na biso.
Ule ule Hanuni na hii entourage yake hawakuishia pale.
Kaka ye wana Hanuni na entourage na ye basukaki wana te.
Wakasema hivi, tumesha kubaibisha, tumewavika uchi.
Balobi tosi tohumilie bango, balati bolumbu.
Ngoja sasa
Zela sikoyo
tupanue mipaka yetu, tuweke kila silaha.
toya kotia ndelo na biso, totia mondoki nyonso.
Provocation haikuishia pale.
Provocation esukaki wana te.
Mtoto, kama baba yako alikuachia relation,
Mwana, soki tata na otikelaki yo barelation,
kama baba yako alikupa relation, ikuwe relation yenye na mali, ikuwe relation ya umaskini, kamata hayo vizuri, usiiachilie.
soki papa na apesaki yo relation, ezala eza na mbongo, ezala ya bobola, simba yango malamu, yokokweyisa te.
Unaona jinsi tuko sie wote hapa, kila mtu iko relation ya mwingine.
Ndenge tozali awa biso nyonso, moto na moto aza relation ya moninga na ye.
Tusiharibishane,
Tokweyisana te,
tusisingiziane,
tolobela na lokuta te,
tusiongeleane.
tolobaloba na mikongo ya baninga te.
Mwenzako akasikia unasikia habari kwake, kimbia kwenye magoti, omba, mwambie Mungu wa madhabahu, saidia ndugu yangu.
Moninga soki ayokisaka mabe, kima beta maboloko, bondela mpo na ye. Yebisa Nzambe ya etumbelo, sunga ndeko na ngai oyo.
Na baada ya maombi muone, mwambie nilisikia habari hii na hii, ndio inanifanya kukuja na nimesha kuombea, najua Mungu atakutia nguvu.
Na nsima ya mabondeli, kende kotala ye, yebisa nayokaki sango boye na boye, nde yango etiki na ya pene na yo, naye kobondela mpo na yo. Nayebi Nzambe akotia yo makasi.
Si wewe kumtangaza ndugu yako, si wewe kuongelea nyumba ya ndugu yako.
Yo ndokende kobelela moninga te, kokende kopiolola ndeko na yo te.
Mungu anakataa hivyo.
Nzambe azopekisa.
Sisi ni viungo vya mwili.
Biso tozali nzoto, eza na partie moko te eza monene koleka mosusu eza te.
Hakuna kiungo kinachojiona ya kwamba hakifai kwa mwingine wala kinafaa.
Haleluya,
Chukua mfano sana juu ya viungo vya mwili.
haleluya.
Ninapoona mguu ina kidonda,
Ntango komona lokolo eza na pota, loboko ekitaka, ekobondela ndeko na ngai oza na pasi, pole pole pole.
mkono inashuka haraka, inabembeleza, ndugu yangu umeumia. Pole pole pole. Macho naye anaangalia, anasema ilikuwa kosa yangu sababu mimi ndio sikuona vizuri, ndio maana ulikwala pale.
Miso mpe ya kotala mabe na nga mpo namonaki te, nde yango otutaki libaku.
Mwili wote unaungana sababu ya maumivu ya kiungo kimoja.
Nzoto nyonso ebeti esika moko mpo na pasi ya ndeko na bango.
Na ndivyo kanisa linapaswa kuwa, mtu wa Mungu.
Bongo nde eklise esengeli ezala, eza ya komema na kati ya motu te.
Kanisa haiko la kubebana ndani ya kichwa. Tumekuja kumtafuta Kristo.
Toye koluka Kristo, moto nyonso tolongwa yawa.
Kila mtu baada ya hapo atafunga safari anarudia kwake.
Haleluya.
Mashauri mabaya.
Toli ya mabe,
Nani anayekushauri?
nani azopesa yo toli?
Nani anakupa mashauri?
Nani apesaka yo toli?
Eva akakuyaka
Eva ye malembe malembe,
sana kuya, Adamu akampa condition.
ntango akomi, ata bapesi ye condition,
Mungu amenifanyia wewe kuwa kiumbe changu, lakini kuna condition mwa hii bustani umenikuta ndani.
Nzambe asali nga nazala moninga na yo, kasi condition na kati ya bilanga okuti nga na kati eza na nzete.
Kuna hii mti Mungu alisema tusile, hata tunakutiwa tuko njala, tusiguse hata.
Nzambe alobi tosimba te, ata toza na nzala tosimba yango te.
Aliye pembeni yako anaweza kuwa mshawishi mkubwa na kuangamiza.
Oyo aza pene na akoki kozala moto ya kokweyisa yo.
Adam kabaki bukaramusi ya mama tunakuwa nguvu.
Adamu atikali sikoyo, bamama bazalaka matata.
Haleluya.
Aleluya.
Biblia inasema ya kwamba tuko viumbe vidhaifu, lakini kuna mwingine mimi naonaka hatuko wadhaifu, sisi tuna nguvu.
Balobi tozali bakela makasi te, kasi namonaka bamama bazalaka ya makasi, tozalaka na makasi po ete na esika Biblia elobi boye,
Sababu kuna mahali pengine Biblia inasema ya kwamba tukae na wanawake kwa akili.
fanda na basi na mayele.
Ike tunawashinda akili fasi.
Aleluya.
Kwa historikana mimi kwa akili.
Kobenga biso te toza na bolembu.
Si Eva.
Eva.
Mungu anaambia Adamu yeye.
Nzambe ye moko ayebisi Adamu.
Eva hakukuwaka.
Eva azalaka te.
Ilikuwa convention ya Mungu na Adamu.
Convention ya Nzambe na Adamu.
Lakini sababu kuna mwenye ana akili alifika pembeni yake.
Kasi eza na aza na mayele akomi pene na ye.
Akatumia akili kweli kweli.
Asaleli makele na ye wana mayele na ye.
Akamwambia,
Ayebisi ye boye.
Eva, nilikutanana na nyoka kule mwisho ya jardin.
Nakutani na nyoka kuna na suka ya bilanga.
Eva, nikaona anakula imbegu.
Namonaki azolia mbuma oyo.
Kanichumia na mimi nakula, kisha kaniambia sema, nyie waliwadanganyaka msikuwe nakula hii.
Abukeli ngai, ayebisi ngai boye. Bakosaki bino bolia yango te.
Ni bongo.
Eza lokuta.
Mukule mwanze jua mema na mabaya.
Bolia boyeba bolamu na mabe.
Shauri mubaya.
Tolia mabe.
Nani alitesa maisha yako?
Nani anyokoli bomoi na yo?
Nani alikushauria uavorte?
Nani apesaki yo toli olongola zemi?
Nani alikushauria utoe watoto?
Nani apesaki yo toli olongola zemi?
Ni nani alikupa hiyo mashauri?
Nani apesaki yo toli wana?
Tendo ulilolifanya ndio lilikuwa mbaya, lakini mtoto haiko mbaya.
Eloko osalaki ezalaki mabe, kasi mwana aza mabe te. Haleluya.
Badada, si hapa mnatuimbiaka
Bayaya basi, ntango boyembelaka biso awa,
imejaa roho. Roho atakuya wapi?
molimo akoya wapi?
Roho atakuya wapi?
Akokita wapi?
Roho wa Mungu ni mtakatifu.
Molimo na Nzambe aza mosantu.
Adamu akasahau kote,
Adamu abosani code,
akakula,
alie mbuma,
udongo ikalaaniwa.
mabele elakelami mabe.
Tunatembea juu ya udongo iliyolaaniwa.
Tozotambola likolo ya mabele elakelami mabe.
Tulizaliwa juu ya udongo iliyolaaniwa.
Tobotami likolo ya mabele elakelama mabe mpo na Adamu.
Ni sababu ya Adamu. Nani alimshauri?
Nani apesaki ye toli?
Haleluya. Nitakupa mama moja ndani ya Biblia ambaye alisauve mume wake kwa dakika ya mwisho,
Nakopesa yo mama moko na Biblia oyo ayaki kosauver mobali na ye na ngonga ya suka,
mke wa Pilato.
mwasi ya Pilate.
Ule mwanamke iko exceptionnel.
Mama wana aza ya bokeseni.
Mke wa Pilato akamwambia mume wake,
Ayebisi Pilato nini?
mume wangu, usiku wa leo nililota huyu mtu mwenye na kondani ni mtu mtakatifu wa Mungu, mikono yako isimuguse, usitote hukumu yoyote juu yake, sababu hana hatia na mtu.
Mobali na ngai, na butu ya lelo nalotaki moto oyo bozocondamner aza mosantu na Nzambe. Makila na yo ezwa te, komema mabe te mpo na ye, mpo aza na mabe te na moto.
Shauri ya wamama wanaookoka,
Conseil ya bamama oyo babongoli motema, eza bamama ya songisongi te.
pana wamama wakapenge. Mume wake alipomsikiliza, nilitafakari pale, nikakutana Pilato naye alikuwa anathamini mke wake, sababu angelikuwa kasaraba, Pilato angemwambia toka kule.
Mobali ntango ayokaki ye, nakanisaki namoni na Pilate amonaki na kati ya mwasi na ye conscience. Haleluya. Mpo azalaka mwasi mabe. Pilate engaka olongwa kuna.
Si leo asubuhi ndio tuko na kata jugement, utaniambia saa hii kama balikuambia nisijije, na mie njo ile fule yote kuna ngoya nikie sema neno ya mwisho.
Tolingi tokata jugement lelo, oyebisa nga tosala nini? Azozela nga kuna libanda, nazela naloba.
Lakini Pilato kuliko akuye na kidokima kia kujije, akachomoka ndani ya nyumba yake,
Kasi Pilate olia na document ya kojuger, abimi na ndako na ye.
akasema, mimi ninanawa mkono juu ya huyu mtu,
Nasokoli maboko na ngai mpo na mutu oyo.
na nyie mnasema nini?
Bino bolobi nini?
Badistrait, utufungulie Baraba, Yesu ahukumiwe.
Badistrait. Fongolela biso ADF nanu kuna na kati.
Hatuikatale sababu kwa kuhukumiwa kwake ndiyo maana tunasimama hapa.
Toboyi te, mpona tolingaki totelema awa te.
Hatungeliweza kusimama hapa. Mashauri mazuri njo ile bibi ya Pilato alipata.
Toli ya malamu nde mwasi ya Pilato apesaki mobali na ye.
Nataka kuonesha mwenye alimshauriana vibaya, alijishauria kwa moyo wake.
Nalingi nalakisa yo moto apesaki toli ya mabe, Kaini.
Kaini. Mungu anakuja anamwambia Kaini, ninaona ubaya unasimama kwenye mlango wako.
Nzambe ayebisi Kaini: namoni mabe etelemeli yo na loboko, ozobongisama te.
Kaini, rekebika. Vendredi si wanakuambiaga fanya angalisho.
Bayaka na vanda bisala keba.
Lakini sasa unatoka mu vendredi samedi.
Ntango akouta wana samedi,
Napenda kainekene kabaridi.
balingaka mwa enekeni ya malili.
Kisha unangoja matokeo ya Mungu ione.
Sikoyo ozozela Nzambe asalela yo.
Sasa unakuta uiona unasema manabii ni wa uongo.
Ntango okomona talobi
Mbona waliniambiaka?
bayebisaki ngai boye,
Walikuambia tangu siku walikuambia.
bayebisaki yo otambolaki lolenge nini, obikaki bosantu
Ulitembea namna gani? Uliishi utakatifu kusudi Mungu akuyatimize.
Mungu akamwambia Kaini, fanya angalisho.
Nzambe ayebisi Kaini boye: sala keba.
Mungu yeye pekee anamshauri, lakini Kaini hakusikia, sababu moyo wake ulichemuka ukaumba vibaya.
Ye moko Nzambe apesi ye toli, kasi Kaini ayokaki te, mpo motema na ye ezalaki esi etondi mabe.
Kaini akaua ndugu yake.
Abomi ndeko na ye.
Najua unajua ile habari.
Oyebi sango wana malamu.
Moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Motema ya moto eza kokosa ye koloka nyonso.
Ndiyo maandiko yanasema linda moyo wako kuliko nyumba yako, kuliko pesa zako, kuliko watoto wako.
Nde yango Biblia elobi: kengela molimo na yo koleka ndako na yo, koleka mbongo na yo, koleka bana na yo.
Linda moyo wako, Mkristo wa MCSA.
Batela motema na yo, mokristo ya MCSA.
Tunayo safari ya kumlaki Kristo.
Toza na mobembo ya kokende.
Mioyo ndiyo itahukumiwa, na wakati moyo wako uko tayari, hautatembea na wale watakaoandaliwa.
Mitema nde ekosambisama. Motema na soki ezali peto te. Alleluya, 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 alleluya.
Linda moyo. Nisamehe,
Limbisa ngai,
shetani alinidanganya nikaanguka mwa hii dhambi.
Satana akosaki ngai, nakweyaki na masumu oyo.
Ulimuona shetani, soli anguka, ulimuona.
Yo omonaki Satana wapi? Ntango okweyaki, omonaki Satana wapi?
Kuna mengine tunampatia shetani, lakini mioyo yetu ndiyo inatudanganya.
Ya mosusu topesaka Satana, kasi motema na biso nde ekosaka biso.
Ukristo wa kufika hapa na kusema kanisa mnisamehe, shetani alinidanganya na kukuimia.
Okoka olobi: olimbisa ngai église, Satana akosaki ngai.
Ni moyo wako ulikudanganya, sababu moyo wako ungeulinda vizuri, haungeliweza kuanguka ndani ya dhambi.
Eza motema na yo ya mabe. Soki obatela motema na yo, olingaki okweya te na kati ya masumu.
Tunza moyo wako.
Batela motema malamu.
Kaini akaua ndugu yake.
Kaini abomi ndeko na ye.
Mtu wa kwanza kuingia mubudongo
Moto ya liboso kokɔta na mabele ezalaki Abel.
ilikuwa ni Abeli, tangu kuumbwa kwa dunia.
Awa na kati ya mokili, moto ya yambo oyo ekundamaki na mabele ezalaki Abel.
Etre ime ya kwanza yenye ilizikiwa kudunia alikuwa ni Abeli. Tunaenda kwa haraka.
Toke na lombango.
Anania na Safira.
Anania na Safira.
Muwepo iko mkutano, uwepo, uwepo, uwepo.
Bokasi ekiti, nguya nguya.
Yasho yasho ikuebie.
Ah, mbangu mbangu ezalaka malamu te.
Tumia akili yako.
Salela mayele malamu.
Bao wenyewe wanasema, Petro, tunaenda uzishe ni shamba na hii zawadi tuilete mkanisa.
Bango balobi bango moko: toke koteka bilanga na biso, toya na mabonza na biso na église.
Kaa kimya wewe, unayo monta.
Yo fanda kimia, kanga monoko na yo, oyebi mbongo ekobima kuna.
Unayo monta. Mungu akafanya ya kwamba wakati walitoka wakapata na wakuuza,
Ntango bake kuna, bazwi moto kosomba.
kusudi walete sasa sehemu ya pesa.
Po sikoyo baya na mbongo epai ya Nzambe.
Nilikwambia wanawake wana akili.
Basi bazalaka na mayele.
Akushaurie, lakini hakuna wewe ukuwe na discernment.
Apesa yo toli, kasi kanisa malamu.
Discernment anakuambia.
Kanisa mwasi na oyebisaka yo.
Na baada ya kudiscerne uliza Mungu.
Na nsima na yango otuna Nzambe nanu.
Bibi akasema hii franga yote ndio tutapeleka.
Mwasi alobi: mbongo nyonso kokumba kuna, toza na fufu na ndako te, mafuta eza te, loso esilaki, bana kelasi bazobengana bango.
Hatuna semule. Na mafuta mchele lishi. Na watoto walikuwa fukuziwa kwa masomo. Yo. Bakagabula.
Bakaboli katikati, baye na moke.
Bakaleta kwa kuhani. Walipofikishia kuhani, kuhani akawaambia haiko njoo yote.
Ntango bakomisaki, atuni bango nyonso yango oyo.
Kuna watu wa Mungu ambao hawachezeshewake.
Eza na bato na Nzambe basakanaka na bango te.
Kuna watu wa Mungu ambao huwezi kuchezesha.
Eza na bato na Nzambe okoki kosakana na ye te.
Petro akasema ya kwamba
Petro alobi boye:
haiko njoo pesa zote.
mbongo nyonso yango oyo te.
Na hivi mumesema bongo.
Lokola bolobi kaka lokuta, kaka Nzambe bolakaki awa ezalaki ngai te.
Ule Mungu mwenye mliahidi hapa haikukuwa mie Petro awashughulikie.
Atala bino malamu.
Balishia wapi mkaburi?
Basukaka wapi? Na kunda.
Minerval hawakulipa tena.
Haleluya.
Ndio maana moyo wa mtu unaweza kukushauri vibaya.
Nde yango motema na moto ekoki kopesa yo toli mabe.
Kila unapotaka kufanya kitu, chunguza moyo wako.
Oyo nyonso olingi kosala, tala motema na yo malamu.
Kitu kenye moyo iko na kusukuma kufanya, si kiko ndani mapenzi ya Mungu, wala hamuna mapenzi ya Mungu.
Oyo motema ezotindika yo kosala, soki bolingo na Nzambe ezali to soki bolingo ezali te ya Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Na kwa mwisho tutaongea habari. Naomba miniti kidogo kiongozi. Nataka niongelee hii habari ya mwisho.
Nalingi na basango oyo ya suka.
Mashauri ya Yezebeli.
Toli ya Jezabel.
Yezebeli iliharibisha taifa
Abebisaki mboka mobimba,
mpaka akaharibisha na wamaskini walioishi mwantourage yake.
abebisaki na bato aza penepene na ye, babola ya bato.
Mume wake anaenda, tuko tuna limite
Mobali na ye akei,
Wakamuua.
Babomaki ye.
Nani alileta shauri?
Nani apesaki toli?
Mwanamke.
Mwasi.
Ahaba akarudia, sali maliza lomba Naboti shamba.
Ntango Akabe azongaki, Naboti alobi eza héritage na biso, nakoki kokaba te, bakotekisa héritage na biso te.
Naboti anamwambia hii ni heritage baba yangu aliniachia. Hakuna mwenye anapana ka heritage mzazi ali. Naye akamwambia mimi siwezi kupatia sababu ni kitu baba aliniachia.
Ayebisi ye nakopesa yo te, po eza eloko tata atikela biso.
Ile tu ndio balikufa.
Kaka wana nde mabe na ye ya Naboti.
Anarudia kwa nyumba akadeka.
Azongi na ndako, ake kolelela mama.
Watoto wanapiga chakula, hapendi kula.
Bana babe balambi biloko, aboyi kolia.
Mume wangu hatakula.
Papa lamuka olia, naza na kanda.
Nina hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kule mwishalala, tatupatie maombi.
Haleluya. Bolali kuna. Haleluya.
Wakati Yezebeli anaona ya kwamba mume wake akule, akamsogelea akamuuliza, nini haiendeke mume wangu?
Ntango Jezabel amoni mobali azolia te, apusani, atuni: nini yango ezokende malamu te?
Akamwambia, nilienda kwa Naboti nikamwomba shamba na akasema ni heritage yao hawezi kunipa.
Akendaki epai ya Nabote, nasengi bilanga na ye, alobi eza héritage ya koteka te.
Mwanamke akamwambia, ile tu, ngoja kesho ile shamba itakuwa yako.
Mwasi ayebisi oyo wana kaka petit problème, lobi bilanga ekokoma ya yo.
Umeingia ndani ya shauri ngapi
Koti na conseil eboni ya kobebisa baninga na yo?
ya kuangamiza wengine? Nani?
Nani apesi yo toli?
Kisha tunaomba Mungu tunaomba.
Nsima toye kolelela Nzambe awa.
Shauria moyo wako vizuri.
Pesa toli na motema na yo malamu.
Waliua Naboti wakarekipere shamba, lakini kila kitu kichafu unachofanya juu ya mwingine jua kina malipo yake.
Babomi Naboti, bazwi bilanga na makasi, kasi eloko nyonso oyo kosalela moninga na yo, yebe eza na lifuti nango, ekowumela kasi okofutama.
Inaweza ikakawia, lakini utalipiwa. Malipo ya Yezebeli yalikuwa mabaya, iliharibisha kizazi.
Mafuti ya Yezebeli ebebisaki libota ya Hanuni mpe ezalaki ya kobebisa nation.
Malipo ya Hanuni ilikuwa ya kuangamiza taifa. Akawaza watashinda Daudi, lakini Daudi akaangamiza ile taifa.
Akanisi balongaki Davide, nzoka Davide asilisaki nation mobimba.
Baba wa imani naye Ibrahimu,
Tata na biso ya Ibrahim
kumamlaka alipewa na Mungu.
na bokonzi apesamaki na Nzambe.
Mungu amemwahidi Ibrahimu, nitakupa uzao.
Nzambe ayebisi ye boye: nakopesa yo libota.
Salienda kwa Sara, Sara anaona ride musu
Ntango akendaki epa Sara, Sara ayebisi ye, amoni esa komi na banzoloko,
tangu walituambiaka.
bayebisaki biso uta kala.
Akamwambia Ibrahimu, mume wangu, si kwa ubaya, wende unizalie na kijakazi.
Ayebisi yo Abrahamu: mobali na ngai, eza na mabe te, kende oyebana na mosali na biso, bota na ye.
Ule vile naye mwashi alikuwa naye
Sikoyo baka wana mpe na âge na ye ayebaki kotala malamu te, akanisa ata mongongo na Nzambe koyebisa yo ete
akashindwa discerne, akumbuke sauti ya Mungu. Ni kukuambia kama kila mtu mwanadamu ana madhaifu.
moto nyonso azalaka na bolembu na ye.
Ibrahimu alikuwa na madhaifu, akazala na kijakazi.
Azalaki mpe na bolembu Abrahamu. Aboti na moto na ya mosala.
Wakati mtoto yuko anatembea ndani ya nyumba, Abrahamu, Sara akamuita, mimi naona huyu bibi yako kijakazi na mtoto wake simtaki tena.
Ntango mwana azotambola, Abrahamu, Sara abengi ye: namoni mwasi na yo Agare oyo, Agare oyo na mwana na ye oyo, nalingi bango lisusu te.
Akasahau kama yeye tu alileta shauri.
Abosani ye moko nde apesaki toli.
Kuna shauri unaweza ukapana na ujue kwamba hiyo shauri siku zilizo mbele inaweza kukuteshe.
Eza na toli okokopesa lelo, oyebi te ke lobi ekoya kokute yo cher.
Pana shauri kwa akili.
Pesa toli na mayele.
Sara akachukia mtoto.
Sara ayini lisusu mwana, olobaki oza na besoin babotela yo.
Na yeye ndio alisema niko na besoin unizalie na kijakazi. Kama leo kuna taifa mbili haishawahi kusikilizana na kupatana, ni taifa la Wakristo na Waislamu.
Soki lelo eza na nation mibale oyo bayokanaka te, eza bakristo na bamusulman.
Ndio kizazi ile ya Ketura, kizazi ya Ketura na Sara.
Nde yango eza descendance ya Ketura na Sara.
Hakuna siku watasikilizana.
Bakoyokanaka ata moke te.
Nini ilileta ile yote? Ni shauri.
Nini eyaki na nyonso wana? Toli mabe.
Wangezala Isaka, muda mwingine hatungelijua Waislamu,
Soki babotaka Isaac, tolingi toyeba bato wana te, bamusulman.
lakini sababu mpango wa Mungu ni ule ule,
Kasi po ete Nzambe aza kaka Nzambe.
Ismaeli akazaliwa.
Ismaele abotamaki liboso.
Nani anayekushauri?
Nani apesaka yo toli?
Tunaye mshauri mmoja, ni Roho Mtakatifu.
Toza na conseiller moko aza Saint Esprit.
Biblia inasema ya kwamba nimemtuma Roho kwenu, na yule Roho atawashauri, atawafundisha yote na atawaongoza.
Bible ezoloba boye: natindi molimo epai na bino, molimo wana akopesa bino toli, akolakisa bino nyonso mpe akokamba bino.
Sasa tunaye anayetushauri, tunaye anayetufundisha yote, tunaye anayetuongoza.
Nani azopesa biso toli? Oyo azolakisa biso nyonso, oyo azokamba biso.
Kwa nini kutafuta shauri ya nje?
Mpona nini koluka toli libanda?
Bwana Yesu asifiwe.
Alleluya.
Tembea na ujue ya kwamba mshauri mkubwa ni Yesu Kristo.
Tambola koyeba ete Yesu